Karibu tena mtazamaji, tunaangazia taarifa yetu ya kwanza ambapo watahiniwa 27,332 wa KCPE kaunti ya Busia wameanza mtihani hii leo, huku idara ya usalama katika kaunti hiyo ikisisitiza kuwa mikakati imewekwa kuhakikisha kwamba watahiniwa wote wakiwemo wale waliopatwa na ujauzito hawawachwi nje.
Watahiniwa wa darasa la nane waanza mtihani wa.
Mwanahabari wetu Robert Malala anatuelezea zaidi.
Wakiongea na kituo hiki mjini Busia muda mfupi tu baada ya kufungua shehena ya mitihani ya watahiniwa kaunti ndogo ya Matayos, mkurugenzi wa tume ya kuajiri walimu TSC kaunti ya Busia Beatrice Ogwe amesema kuwa wanatarajia watahiniwa wa kike 13,983 na wa kiume 13,343 kukalia mtihani huo.
We have a total of 511 centers with the center managers and a total candidature in Busia of 27,332. All the center managers have been prepared. They have been briefed. The supervisors, the invigilators have all been briefed, and Busia is ready for the KCPE exams of 2020 that are delivered in 2021. Females are slightly more than the male candidates.
Aidha, katibu mwandamizi katika wizara ya mambo ya nje Ababu Namwamba, ambaye alishuhudia ufunguzi wa shehena hiyo, amewataka watahiniwa mitihani hiyo kujiepusha na mbinu yoyote ya udanganyifu, mbali na kufuata maagizo ya Wizara ya Afya ya kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
The distribution of exams to the various centers is going on now, and we can also confirm that that is going on smoothly. Every center is receiving their papers and they are signing for the paper they are receiving. We do expect that everything will roll smoothly in all the 511 centers across Busia County, across the 7 sub-counties of Busia, with a total of 27,332 students sitting the exams from this morning. Minimum distance of 1.22 meters between the desks for the students. Every learner and everybody in the environment has to wear a mask. Sanitization and washing of hands, all these protocols will be observed. Don't use the mask to attempt to impersonate a pupil. Don't use the mask to attempt to cheat or attempt to use the mask to scribble anything.
Wakati huo huo, idara ya usalama Busia ikiongozwa na Kamishna John Rotich na naibu kamishna kaunti ndogo ya Matayos Kipchumba Ruto wamesema kuwa wameweka mikakati ya kutosha kuhakikisha kuwa watahiniwa hao wanafanya mitihani yao kwa mazingira tulivu.
We are prepared in terms of human personnel, resources in terms of vehicles, even security personnel. Everything has been put in place, and we hope that the exam will be rolled out peacefully.
We shall be visiting and monitoring all schools. Secondly, all pregnant girls, they are supposed to sit for the exams without any problem. If there is any issue, we shall organize a special place for them with the invigilators and security officers. And then all students, all candidates must sit for the exams without any problem. We are going to arrange for them to make sure they sit. We have told the chiefs to flush out those who have been away from school to ensure that they sit for these all important examinations.
Aidha, maafisa hao wa usalama wamesisitiza kuwa wameweka mikakati ya kuhakikisha kuwa watahiniwa wote ambao walisajiliwa kufanya mtihani huo, wakiwemo wale ambao ni wajawazito, wanashiriki. Wakati huo huo, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Busia Thaddeus Awori amewataka wazazi na jamii kwa jumla kuhakikisha kuwa watahiniwa hao wanapewa mazingira tulivu wakati wa mitihani hiyo.
Naam, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala kwa kutuanzishia taarifa zetu usiku wa leo. Mtazamaji, tukisalia tu